Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, nukta tena tumekutana kupitia taarifa zote matendo kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada FAHYMA Fayvanny pamoja na mume wake Rayvanny akijiita Mrs Chui, kipenzi cha chui cha Rayvanny. Mwanadada huyu bana ameweza kuposti video ambayo ukimwonyesha mwamba Rayvanny alipokuwa kwenye shughuli, alipokuwa kwenye show akikimbiza kweli kweli. Na Rayvanny ni msanii pekee ambaye anasifiwa kwenye kipindi hiki cha Wasafi Festival. Ni msanii ambaye anaua kweli kweli, yani anakuwa na ubunifu wa hali ya juu, anakuwa anajitahidi sana, kila show anaingia tofauti tofauti. Ni mtu ambaye anatumia gharama, yani show yako anatumia gharama kutengeneza jina zaidi, licha kuwa anaweza akapanda hivyo hivyo akapiga show na watu akaenjoy, lakini anajitahidi kuingia kiubunifu zaidi kila anapopanda jukwani. Kuna video ambazo anakuwa na mara kwanza alionekana pia kuna kijumba hivi ameingia nacho pale jukwani akaanza kuperform. Yani anakuwa anaingia anajitahidi sana kuwa mbunifu wa hali ya juu kweli kweli. Sasa pia kuna hii video ambayo alikuwa amepanda jukwani show iliyoisha Songea, kikinukisha kweli kweli, ndio imemfanya mwanadada Fayvanny kuja kuandika ujumbe mrefu kwenye page yake ya Instagram akimsifia mwanaume wake kwamba ni mwanaume pekee, yani huyu ni mwanaume na nusu. Ukisikia mwanaume basi ndo huyu wa kwake, mwanaume wa kwake Fayma ambaye ni Rayvanny kama Rayvanny, chui chui kama chui. Fayvanny amekuja kupost hiyo video na kuja kusema kwamba unamjua a man and a half, unamjua mwanaume na nusu wewe, unamjua mwanaume na nusu. Akaweka emoji ya love akasema ndio huyu sasa chui wa Fayma. I'm so proud of you my hubby, I'm so proud of you my hubby, wewe ni mwanaume na nusu. Rayvanny akaja akamwambia kwamba my life nakupenda sana, my life nakupenda sana. Huyu akaja kumwambia kwamba Fayma, yani Fayma ukiachwa tena itabidi tuje kukusaidia kulia cause peke yako hutoweza. Mwanaume unamsifia kweli kweli, alafu anakuja kukuacha, anakupiga matukio, anaondoka zake. Wasi kwamba it's hubby not hubby. Manake yameweka hubby ya single B, lakini wanamwambia kwamba ni hubby ya double B, halafu ndo unakuja Y. Wasema usimalize maneno shemeji, kuna kuaga na mvua za mawe, kuna mabadiliko yanatokeaga, kuna substitution inatokeaga. Siku ukifanyiwa substitution ndio utajua kwamba mapenzi ni upumbavu. Usimsifie sana kupitiliza. Lakini Fayma anakuambia yani hawezi kuacha kumsifia mwanaume wake eti kwa sababu eti watu watanionaje. Yeye anampenda mwanaume wake na kumsifia, atamsifia tu, alafu mwisho wa siku maisha mengine yanaendelea. Kama ni wa kumwacha amwache tu, na kama ni wa kuishi naye ataishi naye tu. Kwa hiyo naomba wamwache. Wasi kwamba kuja akupeleke Shakahola, tukaone Pastor Mackenzie, tumfunge kabisa. Hakuna kuangalia watoto wadogo kama kina Paula tena, mlete huku kwa Pastor Mackenzie aweze kufungwa tamaa ndogo ndogo ambazo yupo nazo. Wasimanyie kumbe aliua. Proud of you Chui jamani, hajawahi niangusha kwenye ubunifu. Appreciate you Rayvanny, wewe ni bora wa muda wote. Wasema yaya anapepewa jamani, hadi nikakumisi for sure, ni wako peke yako. Yani kila show anaua jukwani, ni fundi kweli kweli, anajua kujitengeneza. Yani wote ni mafundi. Wewe ni fundi wa fashion, yeye pia ni fundi wa kutengeneza show yake iwe bora zaidi. Wasema vinakuaga na muda, basi utasikia men's a dog. Muda si mrefu utaanza kumuita wanume ni umbwa. Wasema kwamba ila kamwimbia mke mwenzio, mwili upo naye ila moyo upo kule. Fayma. Wasema kwamba Ima, I'm a big fan of Rayvanny and that guy is not only does he yeye anaua kila show, anaonekana ni mbunifu mzuri sana. I mean, hakuna mtu Tanzania au East Africa au sehemu yoyote ambaye anaweza akawa mbunifu kama huyu Rayvanny. Ameamua kutumia muda wake mwingi hii concert iweze kupendeza zaidi. Anakuja Anakuja na kila kitu ambacho ni kipya. Mtazame jinsi ambavyo anabuni, mtazame jinsi ambavyo anakuwa anavyo inspire wasanii wengine. Kiukweli hata kina Diamond Platnumz wamekuwa ni watu ambao wanamuiga asivi kila show, kwa sababu kila show anaopanda anakuwa mbunifu sana. Yaani Fahyma umepata mwanaume na nusu, take care for him, mjari sana. Huyu ni mbunifu, huyu ndo mtegemezi wetu kwenye mziki wa East Africa. Za mume wako Fahyma kajizawadia mume chui. Waso kama nasemaje? Lakini huwa una waso kama lakini huwa unasimpa sana. Unajifanya unampenda mno, alafu mwisho wa siku atakuja kukupoteza. So kama and I remember Fahyma, they keep hating but still watching. Loga that make me proud. Na wapendeni sana, msije kutengana kwa sababu ya maneno ya walimwengu. Nyie ni tunu. Wasa kama jamani, chui ni moja tu Tanzania hii. Jamaa anajitahidi sana kwenye ubunifu. Wasa kwamba ila kumbuka mtoto kadogo kamezaliwa 2000 mle mle na akamalizia wanawake sijui wanatakaga nini. Wasema Fahyma wa chui hivi ni habi au ni habi jamani? Dada wa Fei tunaomba tuambie. Sasa kwamba nasemaje? Watu wafupi kwa kupenda hamjambo, mnajitahidi sana kupenda, yani mnakuwa ving'ang'anizi hatari. Wasa kwamba the best. Wasa kwamba nasemaje? Ila Fahyma bana, au basi usije ni chamba bure. Wasa kwamba it's good to be proud of you, your husband, beauty girl. Wasa kwamba jamani hata ukimpa okay. Wasa kwamba jamani, Fahyma anajidai kweli kweli, utafikiri ndo kapendwa kwa mara ya kwanza, ila hongera sana. Wasa kwamba natafuta comment ya Rayvanny sioni, aliyeona anionyeshe basi, maana mwanamke huyu anajiona anapenda kujipendekeza, alafu mwanaume wala hajali chochote, anaongea sana, tatizo anajikuta ni anapendwa wakati hana lolote. Bwana, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel pendwa 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kwa kuhakikisha kabisa unapata video zote sisi tutapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me again kwa taarifa nyingi za kutosha zaidi.